Watu wetu siku hizi hawaajiriwi tena poti, vibarua hawapati, kile ukiulizwa bajeti hakuna. Lakini waziri akija poti wa transport alitoka na gunia, ajiri ni watu hakuna bajeti. Akaenda waziri fulani hapo abahasha, ajiri ni watu hakuna bajeti. Kwa nini bajeti ya kuajiri watu hakuna, lakini ya nyamnyamu iko? Tumekuwa na subra sana tuzungumze na huyu Captain Ruto, MD wa KPA, lakini maalasafu shadid, yeye ana kiburi, madharau na roho chafu.
Baraza Kuu la Uislamu nchini KEMNAC limechukua mkondo mpya katika harakati zake za kumwakilisha Mpwani kwa kukashifu ubaguzi katika ajira ndani ya halmashauri ya bandari ya Mombasa KPA. Ni katika kile kinachojifichua kuwa ni vuta ni kuvute kati ya KEMNAC na mkurugenzi mkuu wa KPA Captain Ruto. Mwenyekiti wa kitaifa KEMNAC Alhaj Sheikh Juma Ngao anakemea namna wapwani wamenyimwa nafasi sawa na wenzao, akitaka kutimuliwa mara moja kwa Captain Ruto.
Kule ambako bandari Mungu aliiweka, kuna wasomi wanaweza kusimamia bandari, wamesoma sana, lakini key positions watu wa pwani hawapewi. Una qualifications hupewi, ikatangazwa uka apply hupewi, ukashinda wengine pia hupewi. Imekuwa sasa ni badala ya kuwa ni Kenya Ports Authority, kwa sasa ni Kalenjin Ports Authority. Ile kasa siku hizi Kalenjin. This habit must come to an end. Na tunataka atolewe kama MD wa KPA. This guy must be removed. Must be removed. Hatufai. Bandari iko pwani. Ndio bandari kubwa, pwani na Lamu, Mombasa na Lamu. Kwenu mkahawa na majani chai. Na huko ukiangalia Coffee Board of Kenya na KTDA hupati mpwani mmoja ameajiriwa huko wala mpoa tenda. Na kama nadanganya, KTDA, Coffee Board of Kenya wachapishe tenda walizopeana, watuonyeshe wapwani ni wangapi waliopewa tenda na zile key positions. Coffee Board of Kenya na KTDA watuonyeshe Katana na Bunu, Ali wa Chengo walioajiriwa key positions kwa Coffee Board of Kenya na KTDA. Kama mtapata mtu, hakuna hata kupika chai, ni wao watupu. Na ni Coffee Board of Kenya, KTDA, hii ni Kenya Ports Authority. Kwa nini hii K ya pwani ni ya kila Mkenya, lakini K za kule ni za specific communities? Why?
Aidha, amefichua namna vile ambavyo KPA imezuia mkono wake kwa jamii kinyume na inavyotakikana.
Kwa nini yeye afungie hazina ya community? Ambapo ni hazina ya kikatiba, iko port Mombasa ipo, Lamu ipo, Kisumu ipo. Kwa nini afungie hazina ya kusaidia community wenye matatizo ya community, kujenga shule, madrasa, school fees, Ramadhani, etc.? Kwa nini anakanyagia hizi pesa? Si za nyanyake, si za babake, anazikanyagia kama nani? Hii Ramadhani tulimfinya sana, hii Ramadhani ndio akatafuta ungangano akatupatia kidogo, tulimfinya. Ni Mkalenjini, ana roho ngumu kama jiwe la stima. Ndio warning him today.
Ni wakati huo huo ambapo Sheikh Juma Ngao ameitaka serikali IEBC kuwatambua kama washirika wa kidini katika tume hiyo ya uchaguzi bila upendeleo wa mabaraza mengine ya kidini kama vile SUPKEM.
Serikali ya Kenya ijue kwamba mashirika ya Kiislamu si SUPKEM peke yake, kuna KEMNAC na mengi tu, na KEMNAC si affiliate wa Supreme Council of Kenya Muslims. We are very independent organization. So IEBC tunataka iletwe KEMNAC. Tuna wasomi, nafasi ya viongozi wa dini ije KEMNAC. Si kila position SUPKEM. Tena SUPKEM mtu mmoja tu, huyo chama ni peke yake. Wote tutaandamana kama Waislamu.
Ikija nafasi huko SUPKEM pia ni mtu mmoja, chama ni wa peke yake. Yuko committee, kwani huko SUPKEM pia hakuna Waislamu wengine wakapewa nafasi? Kile ikija nafasi ya Muislamu serikalini ya SUPKEM, na ni huyo chama ni peke yake na rotate, yuko bodi ile, bodi ile, bodi ile, bodi ile. Hata kama hamtupi sisi, basi huko SUPKEM msomi ni yeye peke yake. This corruption, nepotism.
Jonathan Mwanzia, Al Shifaa TV, Mombasa.